Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe kuonesha upendo.
Wa rahmatullahi wa barakatuh, mpenzi mtazamaji wa Madina Online TV Mwanza. Mimi ni ndugu yako Muhammad Maili, niko hapa kwa ajili ya kuongea na Waislamu ambao wamefika Masjid Jihadi fi Sabilillah kwa ajili ya kutekeleza amri ya ibada ya swala. Nipo naye hapa dada yangu, ataitambulisha kwa jina lake, tutaongea maneno mawili matatu, ataeleza amejifunza nini ndani ya hutuba ya leo. Insha Allah, na sisi tunaotizama kupitia Madina Online TV Mwanza tutapata kujifunza mambo mawili matatu. Karibu.
Shukrani sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Bi Aisha Masele. Kwa hutuba ya leo nimejifunza tushindane na nafsi zetu, ndugu Waislamu, tujitahidi kufanya ibada, kumcha Mwenyezi Mungu kama anavyotaka. Na hapa mbele tuko na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa tuzizuie nafsi zetu kula asubuhi, kula mchana mpaka magharibi. Shukrani.
Naam, vipi ibada ya swala? Kwa kawaida swala ya Juma inapendeza watu kuwahi. Na naona wewe ulikuwa ni mtu wa mapema sana kuwahi.
Madina Online TV.
Ulilijua hili mapema kwamba kuwahi kwenye swala kuwa kuna malipo makubwa? Naam, nakusikia mama. Inshallah.
Naam, nafahamu kuwahi kwenye swala kuna malipo makubwa sana. Yaani inatakiwa uwahi kabla pale mimbari hajasema kuhutubu, inakuwa ni vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nimegundua kitu kinachofanya Waislamu wanachelewa kuwahi kwenye ibada ya Ijumaa ni kutokana na changamoto za usafiri. Kuna wengine watokea Nzenze, wengine watokea Buyombe, watembea kwa mguu mwendo mrefu. Kwa hiyo vile vile naye inachangia Waislamu kuchelewa kwenye ibada.
Sasa hapo si ndio ilibidi watu wa, kwa sababu Ijumaa ni siku ya ibada, wange mapema sana asubuhi unafanya maandalizi yako saa 2, saa 3, saa 4 unaanza safari yako polepole, unakuja ibada kwenye kutekeleza ibada. Na ukiwahi msikitini nadhani ndio unakuwa unafanya hata adhkari. Nimekuona umewahi mapema. Sasa hebu washauri na wenzio, washawishi wenzako waweze kuwahi katika ibada. Naam.
Sasa mimi nashauri jamani, ndugu Waislamu, tujitahidi sana kuzingatia muda wa ibada. Hutuba inavyoanza, takiwa tufike msikitini mapema, tunaswali suna zetu, tunakaa kusubiri hutuba zianze. Yangu ni hayo.
Naam, naam. Sasa swali moja. Ijumaa kama Ijumaa, swala ya Ijumaa ina nguzo ngapi?
Ina nguzo nne.
Swala ina nguzo 4. Tutajia kwanza. Moja tu unayojua wewe. Moja tu, moja tu, moja tu. Anazijua nyingi mpenzi mtazamaji, ila ameamua aninyime hiyo raha. Inshallah nakushukuru sana. Mwenyezi Mungu akubarikie sana dada Aisha. Mwenyezi Mungu akupe baraka kubwa inshallah.
Nguzo nne.
Lakini pia wewe unatutazama hapa Madina Online TV, usiache kusubscribe.
Nguzo nne.
Tunaomba usubscribe. Mwenyezi Mungu atakubarikia sana. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Madina Online TV anapenda kufahamu naongea na nani?
Naam, naitwa Quraish Aliamini, natokea Buyombe.
Mashallah.
Naam.
Hongera kwa kutekeleza ibada ya Juma.
Naam, shukrani. Na wewe hongera pia.
Amina, amina inshallah. Una lipi la kuambia watu ambao pengine hawakuja kutekeleza Ijumaa, aidha katika mazingira waliopo, maeneo waliopo hawakuweza kutekeleza swala ya Ijumaa na ni desturi yao hawatekelezi swala ya Ijumaa, unawaambia nini watu wa namna hii?
Mimi kwanza nafikiri kuja kuswali Ijumaa ni unakuwa umekadiriwa na Allah. Inawezekana nisijue kwa nini kilichowazuia wasije kuswali, lakini ninachopenda kushauri wewe na Waislamu wengine wale ambao tulikuwa tunaswali kila Ijumaa, huwa tunapeleka dawa kwa wale ambao hawajali kufika.
Mashallah.
Maana ni kumfikishia, lakini Mungu ndo anajalia kwamba yeye amekuja au hajaja. Lakini inshallah hata mimi ambaye nimeswali nitaendelea kupeleka ujumbe huko majumbani ili watu wa Waislamu wazidi kuongezeka msikitini ili tuweze kupata fadhila za Ijumaa.
Mashallah.
Naam.
Na labda swala ya Juma, wewe unavyofahamu faida ya swala ya Juma katika maisha ya Muislamu labda ni nini?
Swala ya Ijumaa, nafikiri swala ya Ijumaa ni swala ambayo ni muhimu sana kwa siku, kwa wiki, kwa sababu kwa wiki inapatikana mara moja.
Naam.
Hizi swala za vipindi, mfano swala ya alfajiri mpaka swala isha, hizo unaswali kila siku, lakini swala ya Ijumaa ni mara moja kwa ambayo inaonekana kama sikukuu kwenye wiki. Kwa hiyo nafikiri ina faida kubwa na inabidi, ndio maana inabidi tunashauriwa tuwe tunawahi msikitini, Unafika kabla hata ya kukimia swala kwa ajili ya kupanda imamu pale mimbari, unapata thawabu nyingi.
Asante. Allah akubarikie.
Naam, inshallah, shukrani.
Waambie watu wasiache kusubscribe kwenye chaneli ya Madina Online TV. Angalia pale kwenye TV.
Mimi nashauri watu wa subscribe kwenye Madina Online TV ili waweze kupata madini mengi, ili waweze kufika mbali zaidi kwa ajili ya Aisha.
Nakushukuru kaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mpenzi mtazamaji wa Madina Online TV anapenda kufahamu hapa anazungumza na nani?
Unazungumza na Ramadhani Yasini.
Mashallah, Ramadhani Yasin. Tumechangia ubini bana.
Naam,
Inshallah. Naam. Nawe hongera kwanza kwa kutoka kushuka mshuko wa swala ya Juma, jambo kubwa hilo umefanya. Hongera sana.
shukrani.
Na kuja kwako kuswali swala ya Juma, unadhani unafahamu faida ya Juma au umekuja tu kwa sababu ni desturi tu, labda umekuwa unafanya hivyo na nini, unafahamu ubora wa Juma?
Naam, nafahamu ubora wa Ijumaa kwa sababu katika masiku yaliyokuwa bora, Ijumaa ni siku bora kwa sababu tumehimizwa unapoenda kuifata swala ya Ijumaa uwe umeoga, uwe unatakiwa uwahi mapema msikitini, kwa sababu kila jambo unalolifanya katika swala ya Ijumaa huwa lina fadhila.
Mashallah, mashallah. Umesikia mambo hayo kwamba moja kati ya sunna za kuja kuswali Juma, uwe umekoga, umefanya mambo mazuri, umevaa nguo nzuri, unapiga manukato mazuri, mambo yanakwenda vizuri. Naam. Hebu mshauri mtu ambaye yeye kwa kawaida hana desturi ya kuswali swala ya Juma, na hata akisikia munadi yeye huwa anakaa tu, hana sababu inayomfanya asije kuswali ila haji. Hebu mshauri mtu wa namna hii, na ni Muislamu.
Mimi namshauri Muislamu mwenzangu, swala ya Ijumaa ni swala nzito sana, na unaposwali swala ya Ijumaa kuna faradhi nyingi unazipata, kwa sababu katika Qurani tukufu Mwenyezi Mungu amesisitiza mpaka tuache biashara na tuweze kuisogelea swala ya Ijumaa. Kwa hiyo unapoiacha swala ya Ijumaa unaacha katika fadhila kubwa sana katika dini yetu ya Uislamu.
Mashallah. Kwa hiyo watu wanahimizwa kuja kuswali pahala popote walipo, watekeleze ibada ya swala ya Juma. Na kushukuru kaka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Si jambo, namshukuru Mwenyezi Mungu. Vipi wewe hali yako?
Namshukuru Allah.
Hongera kwa kushuka mshuko wa swala ya Juma.
Inshallah.
Unamwambia nini mtu ambaye hajapata bahati ya kuswali?
Cha kwanza namwombea apigane na shetani ili apate swala ya Ijumaa.
Mashallah.
Swala ya Ijumaa ni muhimu zaidi. Kama sisi wakina mama tunahitajika kuswalia nyumbani swala zote tano, lakini ikifika Ijumaa unatakiwa uje Ijumaa upate jamii ya Ijumaa na upate mashehe, upate jinsi shehe anavyohutubia ile hutuba, uitekeleze, uiweke kichwani na uifuate vizuri.
Mashallah. Na hebu tuibie siri mimi na mtazamaji wangu wa Madina Online TV anapenda kufahamu siku ya Juma ya leo ni nini ulichojifunza kupitia hutuba iliyosomwa leo?
Inshallah. Siku ya Ijumaa ya leo nimejifunza cha kwanza, shehe amehutubia hutuba ya kwamba tunatakiwa kwanza tufanye ibada vizuri, na cha pili tunatakiwa tufunge mwezi wa Ramadhani ukifika, tuepukane na shetani ili tusiwe naye jirani kabisa. Ukiwa naye jirani, basi anakuingia kwenye mishipa ya damu. Kwa hiyo hutakiwi shetani umkaribishe. Kwa hivyo sana sana tufanye sana ibada, ndio shetani hatuingii katika miili yetu ya damu.
Mashallah. Sawa sawa. Mimi nakushukuru mama yangu, Mwenyezi Mungu akubarikie na uendelee hivyo hivyo kuwa ni mtekelezaji mzuri wa ibada, si tu Ijumaa bali hata ibada zingine.
Inshallah.
Waambie watazamaji wangu wafuatilie Madina Online TV na wasiache kusubscribe
Nawaambia mfuatilie Madina Online, yani Madina Online TV.
Madina Online TV.
Hapa tunaswali inavyotakiwa.
Mashallah.
Mwenyezi Mungu akubarikie sana.
Inshallah.
Karibu.
Amina.
Mashaallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Shikamoo.
Marhaba, habari ya asubuhi.
Alhamdulillah. Wewe unaendeleaje?
Mimi sijambo.
Hongera kwa kupata ibada ya Juma.
Inshallah, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Unawaambia nini watu ambao hawajapata bahati ya kuja kutekeleza swala ya Juma?
Kwanza nawaambia kwamba swala ya Ijumaa ina faida kubwa. Kwanza kule kukusanyika pamoja, kuomba dua kwa pamoja, kuswali kwa pamoja. Mwenyezi Mungu anashusha. Kuna watoto wenyewe wanaitikia amina. Kwa hiyo ile inaleta mwitikio mkubwa kwa Mwenyezi Mungu, anakubali dua zetu.
Unadhani hutuba ambazo huwa zinatolewa na mahatibu mbalimbali katika mimbari mbalimbali, unadhani zina athari kiasi gani? Zina athari kiasi gani kwenye maisha yetu ya kila siku?
Kwanza kulingana na ule mkusanyiko wa watu wa siku ya Ijumaa, wanapokea hutuba kutoka kwa mhutubu, na ni rahisi kusambaza ule ujumbe kwa watu wengine ambao hawakuweza kufika kwa siku ambayo ni siku ya Ijumaa. Kwa hiyo kuhudhuria kwenye ibada ya Ijumaa, kwanza mkiwa wengi ni vizuri kusambaza ule ujumbe ambao umeletwa kwa siku ile kwa wale ambao hawakufanikiwa kufika.
Sasa
Naam.
kwa kawaida swala huwa tunaambiwa swala ya Juma huwa inaanza kuanzia, maana ibada za siku ya Juma huwa zinaanzia usiku ule tunahitaji tunasema Alhamisi, ile Alhamisi usiku kuanzia saa 1, hiyo ni usiku wa Ijumaa tayari unakuwa umeanza na ibada huwa zinaanza.
Naam.
Upande wako vipi wewe huwa unaipokea vipi siku ya Juma mpaka kufikia kilele chenyewe cha ibada yenyewe ya Juma?
Kwanza siku ya Alhamisi ikishafika ile baada ya sala magharibi, ndiyo Ijumaa imeshaingia. Kwa hiyo huwa najisikia furaha sana na huwa namuomba Mwenyezi Mungu nipate nafasi ya kuweza kusali sala ya Ijumaa.
Inshallah, vizuri. Lakini pia kwa faida yako mpenzi mtazamaji kwamba unaweza ukaanza kusoma suratu Kahfi, lakini pia kama haitoshi unaweza ukasoma usiku au ukasoma siku yake, almuradi iwe ni ndani ya usiku wa Ijumaa au siku ya Ijumaa.
Naam.
Naam, hebu mshauri mtu ambaye yeye yote lakini si mtekelezaji wa ibada, ili naye aweze kushajihika nawe kwa ajili ya kutekeleza swala ya Juma na swala zingine.
Kwanza nasema kwamba mtu ambaye hahudhurii swala ya Ijumaa anakuwa amepata hasara kubwa, kwa sababu swala ya Ijumaa ina malipo kuanzia mshuko wa Ijumaa unapoanza kuingia. Kuna malipo tofauti tofauti mpaka ibada inapokuwa inamalizika. Kwa hiyo mtu ambaye hakuhudhuria au ambaye hataki kuhudhuria au hajahudhuria kwa udhuru, basi namshauri awe anahudhuria siku ya Ijumaa. Kuna malipo makubwa na hutuba zinapotolewa huwa zinatoa faida kubwa, kwa sababu hizi swala nyingine tunazosali za kawaida, za faradhi za kawaida, huwa hazina hutuba. Ni watu wanakuja tu wanachukua udhu, wanasali, wanaondoka. Lakini swala ya Ijumaa ina hutuba na ina ujumbe ambao umeandaliwa na ambao una faida zaidi.
Nakushukuru sana, japo watazamaji wangu hawakufahamu jina hapo awali.
Kwa jina naitwa Athmani Mahanyu, ni mkazi wa hapa Kiseke.
Mashallah.
Naam.
Asante sana.
Asante.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Madina Online TV. Kama tulivyohudhuria katika siku tukufu ya Yaumul Juma, tumeyapata mengi, lakini mimi napenda kugusia na kuwakumbusha watazamaji wa Madina Online TV ya kwamba Allah tabaraka wa taala anasema, fabashir abdi alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana haulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Yani wale bora ya watu wale ni wale ambao wanafata yale walioyasikiliza wakafata katika yale yaliyokuwa mabora. Yani kama tulivyohudhuria hutuba, katika yapo ambayo yapo mazuri, sisi tunatakiwa tuyafate. Kwa ni jukumu letu kuyafata yale yaliyokuwa mabora, kwa sababu si kila binadamu amekamilika, wote hatujakamilika ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo wale wote ambao wanatazama Madina Online TV, Kwa yale mapungufu ambayo yapo basi watuwie radhi, lakini Allah tabaraka wa taala ameshaeleza na ameshatufahamisha ya kwamba tuyafate yale yaliyokuwa mabora, kwa sababu katika yale maneno tunayoyasikiliza yapo yaliyo sahihi na yapo ambayo siyo sahihi, lakini mimi nawaasa tuyafate yale yaliyokuwa sahihi. Kwa kufanya hivyo tutakuwa tumeingia katika kundi la watu ambao tunamsabihi Allah tabaraka wa taala na tunayafata yale yote aliyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mpenzi mtazamaji wa Madina Online TV Mwanza. Kama ulivyoona nilikuwa na wageni wangu hapa tukiongea mawili matatu juu ya swala ya Jumaa, tukipongezana juu ya utekelezaji wa ibada ya swala ya Jumaa, na umewasikia namna walivyozungumza. Kila mmoja amezungumza kadiri ambavyo Mwenyezi Mungu kamjalia kuweza kuzungumza, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awabarikie kwa kile ambacho wanachokifahamu. Sisi tunashukuru sana kwa wale ambao wanatufuatilia katika Madina hii Online TV. Kwa kweli ni jambo kubwa ambalo tumelifikia. Sasa hivi tuna watazamaji takriban 1000. Sio jambo dogo. Tunachokiomba kwenu, tizameni video zetu, lakini pia msubscribe, lakini mcomment na kushare. Mwenyezi Mungu atawabarikia. Kwa kweli mmewahi kufanya mambo makubwa mazuri ambayo ni zaidi ya hiyo kucomment, kulike na kusubscribe. Tunakuomba tusaidie kitu hicho, Mwenyezi Mungu atakubarikia sana. Leo tuko hapa Masjid Jihadi fi Sabilillahi Nyabusalu almaarufi Sumba ya Kiseke, lakini tutakuwa tunazunguka sehemu mbalimbali kukutana na watu mbalimbali, tunakusogezea karibu wewe mtazamaji wa Madina Online TV. Tunachotaka sisi wewe upate kufurahika, upate kuburudika. Mwenyezi Mungu awe nawe, akubarikie pahala ulipo, afungue mambo yako katika kazi zako. Mwenyezi Mungu aweke wepesi. Ulikuwa nami Maila, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Madina Online TV Mwanza. Subscribe. Kuonesha upendo.